Sasa madhara yanayopatikana kwa mtu anayofanya mambo ya hasad, mwanzo kabisa waambia madhara makubwa ya hasidi yanammaliza yeye mwanzo. Ni kama moto. Wanazuoni wametoa mfano wakasema ni kama moto. Moto ukitia nyama kuichoma itaichoma ile nyama, sio? Lakini moto ukikosa wa kukichoma inajichoma mwenyewe. Hasa madhara makubwa ya huyu hasidi huwa yule ampata vipi ile gari? Ye hapumziki maskini, ampata vipi? Lakini mshahara wake ni hivi, mbona huyu ni hivi, mbona huyu ndugu yangu yuko hivi, mbona. Haridhiki kusema kwamba anayotoa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala aweza kunipa, ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa mwanzo kabisa ni kwamba yammaliza yeye kabla ya wenzake. Ndio shair akasema, aya hasidan li ala ni'mati, ewe mwenye kunihusudu mimi kwa neema alionipa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni ilmu, iwe ni cheo, iwe ni watoto, iwe ni mali, wanihusudu. Akasema atadri ala man asata al-adab, je, wajua umemkosea nani adabu? Unapofanya hizo hasadi unajua umemkosea nani adabu wewe? Akasema asata ala Allahi fi hukmihi, umemkosea adabu Allah aliyohukumu kumpa huyu huyu kutompa wewe, wanangunika shida, fanya fitna, fanya sihiri, fanya yote, wamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema liannaka lam tarda li ma wahab, wewe ukuridhika alionipa mimi Mwenyezi Mungu, wamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhzaka rabbi, akakudhalilisha wewe Allah subhanahu wa ta'ala, bi anzadani, kwamba mimi azidi kunipa. Akasema wasadda alayka wujuha talab, na wewe amekufungia madamu wewe angalia angalia yangu na wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala hivyo, na amekufungia upate wewe. Sasa ikiwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala uridhiki, utanungunika, wasumbuka, wateseka. Wa kwanza kuteseka ni wewe.